Tena narudia, kwa nini nije mimi? Na hii ni kazi yenu nyie. Mimi na kazi nyingi kwenye wilaya hii. Yaani mimi nikija hapa nipige kelele. Kwa nini barabara mbili? BQ inasema barabara tatu, kwa nini mmeweka mbili? Mpaka aseme mkuu wa wilaya ndio mnaambia mnamtafuta. Ni sahihi?
Hapana.
Hii ni sahihi? Mkurugenzi, hii ndio sahihi?
Sio sawa.
Eh?
Sio sawa mkuu.
Mimi nauliza hii ndio, mimi niambie tu kama hii ndio sahihi. Yaani wenyewe mmesoma, mnajua taratibu zenu, yaani mnashindwa kujiongeza wenyewe mpaka aje mkuu wa wilaya na kamati yake tufoke, tuseme, ndio msema tutamwambia huyu abadilishe. Ni watu wazima. Hapa wote watu wazima, hakuna mtoto. Kwa nini tusukumane kama punda? Kama hizi kazi mmechoka, waandike barua wenyewe. Kama sisi kufanya kazi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatuwezi. Nendeni mkaajiriwe kwenye taasisi binafsi huko. Hizi nafasi zenu waje wengine ambao wanatafuta hizi kazi. Hatuwezi kuwa kila siku vitu vyepesi. Baba ni tatu unatakiwa mmeweka mbili. Wajumbe wakuu mmeona haya? Eh? Wakuu mnaona, wajumbe wakuu mnaona mambo haya?
Mwenyekiti, tunaona
Karibu.
labda nikirejea aliyozungumza engineer, mimi sio engineer lakini nataka nizungumze kwenye swala la BOQ, bill of quantity. Variation ya manunuzi ya vitu haiwezi kuwa big issue ya kukwamisha jambo wakati BOQ yako inakuongoza. Na after all utakuwa na interval kwamba ile kazi itafanya kwa muda gani. Kwa hiyo una uwezo wa kuassume ununuzi wa bidhaa kwamba mpaka fluctuation ya bei kama itatokea, maana yake haiwezi kuzidi kiasi fulani. Mpaka kuja BOQ yako ikawa approved, maana yake tayari kuna vitu ambavyo kwa umezingatia. Hata kama ni swala la kusafirisha vifaa kutoka sehemu fulani, maana yake lazima mliconsider kwamba material hayapatikani hapa tulipo, yanapatikana umbali wa sehemu fulani na gharama zake za kusafirisha ziko hivi. Kila kitu kinakuwa covered. Lakini pia usimamizi tu wa kazi yenyewe inaonekana pia kwamba sio wa kutilia maanani, kwa sababu wanaotumika kufanya hii kazi inawezekana ni watu ambao bado viwango vyao ni vya chini sana, kwa sababu ukiangalia bado jengo halijaanza kutumika, lakini tukiruhusu tu na hali ya watoto wakianza kuingia ndani ya wiki moja itaonekana kama lina miaka zaidi ya 5 kwa sababu ya usimamizi ambao haupo makini. Kwa hiyo ni vizuri kuzingatia masuala haya, kwa sababu tunaamini mlikaa chini mkafanya makadirio yenu na mka request, mwisho wa siku mkapatiwa pesa. Hayo mwenyekiti.
Hii mmeamua mweke hizi nyavu eh? Eh?
Kinyago kwa
Mimi nauliza hii milango mmeamua juu hivi mweke hizi nyavu? WQ inavyosema. Kwa baba iweke nyavu.
Hapo natakiwa mkuu, hapo natakiwa ikae kioo, na nakumbuka Jumamosi tulipopita hapa hapa alikuwa hajaweka chochote. Kwa hiyo msimamizi wa mradi alimpigia mzabuni akamwambia aweke kioo hapo.
Hizi zinaoza muda sio mrefu, ikipata vumbi tu zinaoza.
Sasa nyinyi mmeamua mweke kioo. Na hapa mmesema mshakamilisha. Haya, angalia mpaka tena aje mkuu wa wilaya aseme. Sasa unatakiwa mweke kioo, nyinyi mmeweka nyavu. Hii ndio sahihi Furaha? Engineer, hii ndio sahihi. Huu ndio usimamizi ambao mnaufanya hapa.
Tulishamwambia mzabuni, tumepita hapa sisi Jumamosi,
Kwa hiyo huyo mzabuni mnambembeleza.
tumemwambia afanye.
Sasa mpigie simu sasa hivi. Mpigie simu.
Ukiwa hata madirisha ya nyuma ilitakiwa basi yawekwe
Hebu mpigie simu sasa hivi.
yasikae wazi.
Mimi sina namba yake mwalimu.
Mwambie. Unasikia?
ndio.
Kesho saa 2 asubuhi afike ofisini.
Sawa.
Sawa bana, saa 2 kamili awe ofisini kwangu. Na majawabu ya kwa nini hajaweka vioo kaweka hizi nyavu. Tuende kwingine.